Kazi kubwa ambayo tunaifanya hatuifanyi bure, hatuifanyi kwa sababu tunataka kujitolea, tunafanya kwa sababu tunataka kutengeneza mazingira ya kulipwa, kama ambavyo huwa nawaambia, nachowafundisha na mimi nakipractice. Nachokufundisha, nenda kafanye huduma nzuri kwa bosi wako. Jitahidi kuhakikisha bosi wako anaridhika na huduma unayompa, ili asipate maumivu anapoingia mfukoni kwake kwa ajili ya kukulipa mshahara wako. Haipendezi bosi alipe hela akulipe mshahara alafu asikie kama ametupa hela yake, aanze kusema dada mwenyewe hana anachokifanya. Hapana, haipendezi, yaani sio haki. Inatakiwa bosi wako tena, ukitaka kuondoka au hata kabla hujataka kuondoka, akuongezee mshahara. Na huu mfano upo kwenye video zetu za workshop, tumeona na tumeshuhudia wadada walioongezewa mishahara kwa sababu ya kutoa huduma nzuri. Kwa hiyo mimi ninachowafundisha wadada ni kutoa huduma nzuri yenye value, yenye thamani ambayo itasababisha bosi wako asiwaze kiasi cha hela. Yaani asiwaze, inapokuja swala la mshahara hawazi. Why? Kwa sababu unagusa moyo wake. Kwa namna unavyompa huduma unagusa moyo wake. Sasa hicho kitu hali kadhalika kwa upande wetu sisi kama kituo cha Wadada Center tunajitahidi sana sana. Changamoto zinakuwepo sawa, lakini kwa kweli kwa asilimia kubwa kama sio 99.9 tunajitahidi kuhakikisha mabosi wetu tunawahudumia vizuri. Kwanza tunafanya vetting ya kufa mtu ya wadada ambao wanakuja makazini. Hawa wadada wenyewe wanajua, yaani lazima tujiridhishe na huyu dada ambaye tunamleta. Tumemfanyia vetting ya kutosha na tumempa training, tumehakikisha kwamba huyu ni dada sahihi, na anapokuja akawa sio sahihi, pia tunahakikisha tumekubadilishia dada mwingine. Lakini pia hii huduma ni ndani ya mwaka mmoja, tunasema ni huduma ya kulipia kila mwaka, kama ambavyo unalipia kingamuzi kila mwezi, uangalie TV usiangalie, mwezi ukiisha unalipia. Kwa hiyo tukikupa dada, hata kama ni huyo huyo mmoja amekaa mwaka mzima umeisha, inabidi ulipie tena gharama za huduma. Au umepata bahati mbaya, ndio ile tunabadilisha dada, amekuja huyu hajaeleweka, tunakupa mwingine, amekuja huyu hajaeleweka, tunakupa mwingine, fine, ndani ya mwaka. Kwa hiyo unapolipia huduma ni gharama za mwaka mzima. So huo ndio utaratibu wetu, na mwaka huu gharama zetu zimebadilika kidogo kutokana na namna ambavyo sisi tunazidi kuongeza thamani ya huduma. Tunafanya vitu vingi sana ambavyo ni vya gharama kubwa. Kwa hiyo tukaona kwamba kwa wale ambao watathamini kazi tunayoifanya wala hawatajiuliza. Kama ambavyo nawaambia wadada, ukimfanyia bosi kazi nzuri haoni shida kukulipa. Kwa hiyo kwa wateja wetu ambao tumewahudumia vizuri, wana experience nzuri na huduma yetu, hawataona shida kulipia gharama zetu. Yaani hawatawaza, kwa sababu tunaangalia sana swala la usalama, kuhakikisha kwamba dada anapokuja, na ndio maana sisi tunafanya consultation kabla ya kukupa dada. Sisi hapa kwetu huji tu, hey, jamani naomba huyo dada sijui wa laki au dada wa hatuendi hivyo. Tunaenda na dada ambaye ataweza kuja kufanya majukumu yako. Tunakupa consultation ya kutosha kabisa, hata kama hutachukua, lakini unapata awareness kwamba oh, kumbe ili niweze kupata, yani niweze kupata hii huduma nayoitaka inabidi niitafute kwa dada wa level hii na hii na hii. Hata kama hutamlipa, lakini sisi tunakuwa tumeconsult na unakuwa umeshapata awareness ya wadada wa kazi za nyumbani, kwa sababu tuna uzoefu nao mkubwa tu. Sasa hivi ni more than 10 years tunafanya hii kazi. Kwa hiyo kama ni kubobea, tumebobea, yani wabobezi kweli kweli. Kwa hiyo sasa nilichotaka kusema ni kwamba gharama zetu za huduma zimebadilika kabisa. Kiwango cha dada cha mshahara ni 100,000 cha chini kabisa, na huyu ni yule dada ambaye hana experience ya kazi za nyumbani. Dada traditional ana darasa la 7, hana uzoefu mkubwa wa kazi, hana uzoefu wa kazi za nyumbani, mshahara wake 100,000. Dada ambaye ameshafanya kazi za nyumbani ana uzoefu lakini elimu yake ni ya darasa la 7, mshahara wake 150,000. Dada ambaye ni smart dada ambaye unataka ajiongoze, ajiongeze mwenyewe kila kitu, yani hutaki stress, mshahara wake ni 300,000 kwa mwezi. Dada ambaye unasema huyu dada hajui kupika, unataka kula chakula kizuri, unasema nataka mtu ambaye amefanya housekeeping anaweza kuitunza nyumba yangu vizuri, unasema nataka mtu wa malezi ambaye ataendelea kuwakuza watoto wangu katika stage za ukuaji wake, ampe malezi chanya, huyo hao ni level ya professional, na professional analipa 500,000. Kwa hiyo Nafahamu kwamba hizo gharama kuna wengine wataziona ni kubwa, no problem, lakini tunataka tunajua hatuwezi kuwa na wateja wote, hatuko kwa ajili ya kuhudumia kila mtu, lakini wale ambao ni wateja wetu, wale ambao wanaelewa value tunayoitoa, wale ambao wako tayari kwa ajili ya kupata huduma nzuri, kupata value ambayo tunaiofa kwenye huu mradi, wala hawatawaza. Okay? Na gharama zetu za ofisi pia zimebadilika kwa sababu tunatoa huduma ya mwaka mzima. Unafanya huduma ya mwaka, yani mwaka ukiisha unalipia tena. Huo ndio utaratibu wetu. Ukijisikia you are not, sio kitu ambacho kwako unakiona kama ni kigeni, it is okay, lakini kwa wale ambao wanaelewa value tunayoitoa, hawataona shida, hawaoni shida kabisa, na hao ndio tunawataka. Actually watu wachache ambao watakuwa ni waelewa, wata understand value ambayo tunaitoa, hao ndio tunataka kufanya nao biashara, hao ndio tunataka kufanya nao kazi. Kwa hiyo gharama zetu za huduma sasa hivi za chini kabisa kwa mwaka ni 300,000. Hiyo ni dada traditional, nalipa gharama zetu za huduma 300,000. Traditional plus yule dada ambaye ana uzoefu wa kazi za nyumbani lakini darasa la 7 unamlipia 350,000. Hizo ni gharama zetu za huduma. Smart dada ambaye unamlipa 300,000 kwa mwezi, sisi utatulipa 450,000 kwa mwaka. Professional dada ambaye analipa 500,000, sisi tutatulipa 750,000 kwa mwaka. Hiyo ni kwa muda unaosubiria dada ndani ya mwezi mmoja, wiki 4 kumpata huyo dada. Lakini tuna express unampata dada ndani ya wiki moja. Sasa ukitaka kumpata dada ndani ya wiki moja una double price. Kwa hiyo kama ni ile 600,000 traditional, 300,000 traditional unalipa 600,000. Kama 350,000 ile traditional plus unalipa 700,000. Kama ni ile 450,000 unalipa 900,000. Kama ni 750,000 unalipa 1,500,000. Hizo unapata huduma express. Sasa usiseme hakuna hela, sema sina hela. Tunataka kuhudumia watu ambao wana hela na watu ambao wanajua thamani ya huduma tunayoitoa. Watu ambao wana hela na wanaelewa thamani ya huduma tunayoitoa. Hao ndio watu ambao tunataka kudili nao. Wengine wanaelewa thamani lakini wameshazoea kulipa dada 20,000, 30,000 mtaani. Washazoea kuwatumia nauli madalali huko. Kila siku anatuma nauli, akija kupiga hesabu ndani ya mwaka mzima akashatuma zaidi ya milioni milioni, anatuma hizo nauli, bado na mausumbufu kama yote. Lakini kama unataka peace of mind upate, yani ni simu moja tu, jamani dada simuelewi, jamani dada anazingua, jamani dada hivi, basi hiyo peace of mind utailipia gharama ndogo tu ya kama nilivyosema, usiseme hakuna hela, sema sina hela. Okay? So guys, ni hivyo nilichotaka tu kuweka hasa hasa kwa mabosi wajue gharama zetu zimebadilika, and it is okay kama kwako unaziona ni too much, that is okay, lakini too much kwako, kuna watu wengine ambao kwao wanachotaka ni huduma nzuri. Na ndio maana mimi mafundisho yangu kwa wadada wa kazi, wadada, tutoe huduma nzuri. Wewe dada unatafuta hela, mimi nakupa mbinu za kupata hela. Fanya kazi nzuri, watu watakulipa hela. Yaani ukishatoa ile huduma nzuri, hela tena sio shida, sio shida zako. Yeah? So karibuni sana wale ambao sasa wadada ambao mko tayari, hamtaenda kuwasumbua mabosi wetu. Hatuwezi tukawalipisha hela hizo alafu tunawasumbua. Okay. Sawa, lazima tuwape huduma nzuri, wajisikie kweli wanahudumiwa. Watu wanatafuta hela zao, bado tena wazitumie kwa shida, bado tena aje nyumbani dada una stress, dada una haujielewi, dada haujiongezi. Kweli that is not fair. Mtu kama analipa hela yake nzuri, mpe peace of mind, mpe huduma nzuri, hakikisha bosi wako ameridhika. Ndio na hivyo sisi kwamba tunataka tuhudumie watu wachache ambao anytime anapata challenge yoyote kuhusu dada, we are there to save them. Yeah? So lakini lazima kuwe na maokoto. Sio service ya bure bure, maokoto. Na kurenew mkataba it's a must. Yaani wale ambao mna wadada wetu unatakiwa urenew mkataba. Urenew mkataba, ulipie tena kama unavyolipia kingamuzi ndugu yangu. Usipofungua TV yako mwezi mzima kinaisha tu. Ukitaka tena inabidi ulipe upya. Kwa hiyo gharama ziko hivyo. Sawa, karibuni sana, tuko hapa kuwahudumia, kuwaondolea stress majumbani kwenu, muweze kupata watu ambao watawapa huduma nzuri. Yeah.